Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiwa leo hii tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1444 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 18 mwezi wa 12 wa Kinasara mwaka wa 2022 Miladia. Tutakuwa na maelekezo au na mafundisho na nasaha katika maudhui inayozungumzia malezi ya watoto, katika maudhui ambayo inayoelezea maudhui ya watoto. Na huu ni muhadhara ambao tumeuelekeza na nasaha hizi tumezielekeza kwa kina mama na wale wote ambao yahumuhum amru lislami, linawatilia umuhimu sana jambo la huu Uislamu. Fabidi bidi kwa kuanza kabisa, amepokea hadithi Imam Ahmad wa Tabarani wa Ibn Hibban na Al-Hakim kwa isnadi iliyokuwa nzuri kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas amepokea hadithi anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah alayhi salatu wasalam, lamma kanat lailatu allati usriya bi fiha, kunako ule usiku ambao nilitembezwa mimi mtume kwenda katika huo usiku. Nazungumzia hapo Lailatul Isra. Mtume anasema kunako ule usiku ambao alitembezwa na Jibril, anasema atat alayya raihatun tayyiba, mtume anasema ilinijia mimi harufu nzuri. Faqultu, nikasema, ya Jibrilu, ewe Jibril, ma hadhihi ar-raihatu tayyiba, ni nini au ni harufu nzuri hii ya nini? Hii harufu nzuri ni ya nini? Faqala Jibril, akasema hadhihi raihatun, hii ni harufu ya mashitati ibnata Fir'auni wa auladuha. Hii ni harufu ya mwanamke Mashita, mchana nywele, mwanamke ambaye ni mchana nywele wa watoto au mabinti wa Firauni, na ni harufu pia ya watoto wake. Mtume anaambiwa na Jibril alayhi salam kwamba hii harufu unayoisikia ni harufu ya mwanamke aliyekuwa akiwachana nywele mabinti wa Firauni, yeye na watoto wake, ndio unaisikia hii harufu yao. Qala, Mtume akasema, qultu wa ma sha'nuha, ana jambo gani huyo mchana nywele wa mabinti wa Firauni, yeye na watoto wake? Qala Jibril akasema, baina hiya tumashitu ibnata Firauna dhata yaumi, kipindi alipokuwa anamchana nywele binti wa Firauni siku moja, alikuwa akimchana nywele. Idh saqatat almidra min baini au min yadayha, kichana kile au kitana kile kilimdondoka mbele ya yule binti wa Firauni aliyekuwa na chano nywele. Kwa yule msusi kile kitana chake cha kumchana nywele kikadondoka mbele ya anayesukwa au mbele ya anayetanwa nywele. Faqalat, yeye huyu mwanamke akasema, aliyekidondosha au kilichodondoka kwake yeye kile kitana, bismillah, kwa jina la Allah. Katamka neno hilo huyu mwanamke, bismillah, kwa jina la Allah.
Faqalat laha ibnatu Fir'auni, bintu wa Fir'auni akamwambia, abi, unamkusudia huyo Allah ndo baba yangu? Qalat, akasema la, hapana, mimi simkusudii baba yako ndiyo bismillah, kama ndio Allah, walakinna rabbi wa rabbu abika Allah, lakini baba yangu mimi na baba yako lakini Mola wangu mimi na Mola wa baba yako ni Allah, na Mola wa baba yako ni Allah. Qalat, yule mtoto wa Firaun wa kike akasema, ukhbiruhu bidhalik, nitaenda kumwambia kunako hilo. Qalat, yule mwanamke akasema naam, sawa tu, hakuna ubaya, akamwambie. Fa akhbaratuhu, yule binti wa Firaun akaenda kumwambia baba yake Firaun ya kwamba huyu alikuwa anatana nywele, kikadondoka kitana, akasema bismillah. Fadaaha Firaun akamwita yule mwanamke, faqala, akamwambia ya fulana, ewe fulana, wa inna laki rabban ghairi, je unaye Mola kinyume na mimi? Wewe unaye Mola kinyume na mimi? Qala, akasema naam, ndiyo. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako ni Allah. Basi haya maneno alipoyasikia huyo mwanamke au Firaun alipoyasikia haya maneno, wa amara bi baqaratin min nuhasin fa uhmiyat, akaamrisha shaba iweze kuwashwa moto, shaba ikokezwe moto na kuandaa kuni nyingi na moto mkali. Thumma amara biha an tulqa, kisha Firauni akaamrisha atupwe, hiya wa auladuha fiha, yeye yule mwanamke na watoto wake wote watupwe kwenye ile shaba ya moto na ule moto uliokokwa. Kitendo cha Firauni hicho baada ya kuambiwa kuna Mola na mwanamke. Mwanamke alipokubali ya kwamba Firauni sio mwabudiwa, sio Allah, Firauni akakasirika akasema awashiwe moto na atupwe humo ndani yeye na watoto wake wadogo wadogo. Qalat lahu, yule mwanamke akamwambia Firauni kabla ya kwenda kuchomwa na kudumbukizwa katika moto, inna li ilaika haja, mimi nina haja na wewe kwanza kabla ya nyinyi kunichukulia hatua ya kwenda kunitupa katika moto, mimi nina haja na wewe. Qala, Firauni akasema wama hajatuki, na ni ipi haja yako, una jambo gani kwani? Qala, yule mwanamke akasema uhibbu an tajma 'idhami, mimi ninapendelea uikusanye mifupa yangu, wa idhama waladi, na mifupa ya watoto wangu, fi thawbin wahid, katika nguo moja, watudfinuna, na utuzike sisi mahala pamoja. Mimi napendelea hivi, ndio haja yangu kubwa sana. Qala, Firauni akasema dhalika laki alaina min alhaq, hilo kwetu sisi ni katika mambo ya haki na ya wajibu kukufanyia sisi, hilo sisi ni katika jambo la haki na la wajibu sana sisi kukufanyia. Qala, anasema fa umira biauladiha, akaamrisha Firauni, fa amara biauladiha, akaamrisha watoto wake, fa ulqu baina yadaiha, na wakatupwa mbele yake, wahidan wahida, achukuliwa mtoto atupwa kwenye moto, mtoto wadogo, mwingine achukuliwa atupwa kwenye moto, chukuliwa huyo atupwa katika moto. Mama amekaa anatazama, ila an intaha dhalika ila sabiyin laha murdi, mpaka akafikia mtoto wa mwisho kabisa mwenye kunyonya. Kaannaha taqa'asat min ajlihi, kana kwamba mama sasa akasikia uchungu kwa ajili ya mwana yule, kama vile jambo likawa hata huyu naye pia, hata hapa pia wanataka wakachome. Qala, yule mtoto akasema, ya umma, ewe mama yangu, iqtahimi, livumilie hili, livumilie hili, au dumbukia na wewe katika huu moto. Fa inna adhaba ad-dunya, hakika adhabu ya dunia, ahwanu min adhabi al-akhirah, ni nyepesi mno kuliko adhabu ya akhira. Faqutuhimat, naye akadumbukizwa akarushwa kwenye moto. Hadithi hii kama nilivyosema imepokea Imam Ahmad na Tabarani na Ibn Hibban na Al-Hakim kwa isnadi iliyokuwa nzuri. Inamuonyesha mwanamke Mashitatu ibnatu Fir'aun, aliyekuwa akiwachana nywele, akimchana nywele mtoto au binti wa Firauni. Namna mwanamke huyu alivyokuwa ana nafasi katika kumtambua Mola wake na hakuyumbishwa na vitimbi vya Firauni. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amemsifu Maryam alayha salam bisiddiqa, kwamba ni mwanamke aliyekuwa mkweli, aliyeishi maisha ya usafi na utakaso na uchamungu. Bali Allah Subhanahu amemfadhilisha Maryam juu ya wanawake wa ulimwengu wote pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam, nakumbuka ewe Muhammad pindi malaika waliposema ewe Maryamu, inna Allaha, hakika ya Allah astafaki, amekuteua, amekuchagua wewe, watahharaki, na amekutaharisha na amekusafisha, wastafaki ala nisa'il alamin, na amekuteua juu ya wanawake wengi wa duniani na ulimwenguni. Katika wale wanawake wengi sana duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteua wewe, amekuteua wewe. Kisha malaika wakamwambia, ya Maryam, ewe Maryam, uqnuti, nyenyekea, lirabbiki, kwa Mola wako, wasjudi, na umsujudie Mola wako, warka'i ma'a raki'i, na urukuu pamoja na wenye kurukuu. Katika aya hizi zinamuonyesha Maryam alivyoteuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malaika wakamwambia hayo maneno. Mwanamke huyu Maryam alikuwa ni mwenye kumwabudu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa ni mwanamke mwenye kuhudumia msikiti kwa kiasi kikubwa, na alikuwa hatoki msikitini isipokuwa katika nyakati zile ambazo kapatwa na hedhi au kwa haja ya dharura ambayo inamlazimu yeye atoke, ndo anatoka. Mwanamke huyo amebakia kuwa ni kiigizo mpaka kiyama, ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Amebakia kuwa ni kiigizo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha baadhi ya mambo yaliyotokana na Qur'ani kunako mwanamke huyu Maryam, kwa kupewa mtoto pasi na kuingiliwa na mwanaume. Allah Subhanahu kwa namna alipomuona mwanamke huyu, ya ukhta Haruna, yani mwanamke huyu Allah Subhanahu alimpulizia katika tumbo lake kiumbe, ndiyo maana Maryam huyo akatoka Nabiyullah Isa mwana wa Maryam. Yani kwa bishara ya wema aliyokuwa nao na uchamungu aliyokuwa nao mwanamke huyu na kheri alionayo, Allah akampa neema hii ya kupata mtoto pasi na kuwa na mwanaume. Sasa kina mama, amat Allah, ukitafakari haya mambo mawili au mifano hii miwili, unaweza ukajiuliza swali moja tu dogo tu: ni nani aliyewalea majabali na viongozi wa umma huu? Nani aliyewalea hao wote hao katika ilmu? Nani aliyewalea katika da'wa, ulinganizi? Ni nani aliyewalea? Wal jihadi, na katika jihadi ni nani aliyewalea wale maabtal, mashujaa wakubwa? Nani aliyewalea kwenda na wao wakawa mashujaa kwenye majihadi? Bali ni nani aliyewalea wakawa wao ndio viongozi na ni wanadamu wakawa ni binadamu wa bora? Ni nani aliyewalea watu wote hao? Imam Ahmad rahimahullah, katika maimamu wanne wakubwa duniani ambao madhehebu yao yenye kufuatwa, madhehebu ya Hanbali. Imam Ahmad huyu yeye alilelewa akiwa ni yatima, yani amekuwa akiwa ni yatima, ameishi na mama yake tu baada ya baba yake kufa. Mama ambaye alikuwa ni mama yake alimtengeneza mtoto wake, fasara ummatan fi rajuli, leo hii amekuwa ni umma kwa mtu mmoja. Dunia hii leo watu wananufaika, wa Tanzania na kwingineko wananufaika Na elimu ya al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, aliyelelewa na mwanamke ndani ya nyumba, aliyepikwa akapikika. Leo hii kuna watu wanajiita mimi ni Hanbali, mimi ni mfuasi wa madhehebu ya fiqh wa Kihambali, kwa maana ni mfuasi kwa madhehebu ya fiqh kutoka kwa Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Huyu Imam Ahmad ni nani? Ni yule aliyelelewa na mwanamke. Mama baada ya mume kufa alichukua jukumu la kumpika, la kumtengenezea mazingira yote, mtoto wake akawa ni ummatun fi rajuli, mtu mmoja lakini ni umma, mtu mmoja kwenye haki, umma ukamfuata katika haki. Mama yake Imam Shafi rahimahullah, rahimahumullah, mwanamke huyu naye alikuwa taltaqitu al-awraq at-talifa, alikuwa anaokota nyaraka zilizoharibika, anaziokota nyaraka, karatasi mbalimbali, anamuokotea nani? Lahu, kwa ajili ya mwanaye Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, liyaktuba ala qafaha durusihi, ili aende akaandikie madarasa yake atakapokwenda shuleni au markaz au msikitini au kwa mashekhe. Mwanamke anahangaika kumuokotea makaratasi yaliyochoka, anajitahidi kuyaweka vizuri, anampa mwanaye aende akaandike labda al-kutabi mbele ya waandishi, naye awe ni katika wenye kusoma. Na mwanamke huyu hajarudishwa wala hajarudi nyuma eti kwa sababu ni fakiri. Halijamrudisha nyuma hili la kumtengeneza mwanaye eti kwa sababu ni maskini. Halijamrudisha hili la kumtengeneza imamu katika maimamu wakubwa wa Uislamu kwa sababu ya ufakiri. Halijamrudisha nyuma hili. Alipambana mpaka leo hii. Al-Imamu Shafi'i ni min akbari a'immati almuslimina, ni katika maimamu wakubwa sana wa Waislamu. Madhehebu manne haya yumo al-Imamu Ash-Shafi'i, yako madhehebu yanaitwa madhhabu Shafi'iyya, madhehebu ya kifiqhi yaliyoasisiwa au yenye kufuata rai na mitazamo ya Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Elimu hii kaitoa wapi? Chimbuko la elimu yake limetoka kwa mama yake aliyekubali na ufakiri wake, lakini asiache fadhila ya mwanaye kuwa dai ila Allah, kuwa ni mwenye kuwalingania watu. Asiache kwamba mwanaye akapotea tu sabahalala, akapotea kwenye mikono ya watu. Hapana, ni mwanamke aliyepambana kumuokotea karatasi mwanaye, aliyepambana kumhudumia mwanaye ili mwanaye aje kuwa ni alim. Kwa baraka ya mwanamke yule na kwa kheri na makusudio mazuri ya mwanamke yule, leo hii watu wanaogelea kwenye vitabu vya al-Imam Shafi'i, wanaogelea katika ilmu ya Imam Shafi'i. Wamsikia mtu anajiita ana Shafi'i, ana Shafi'i, mimi ni mshafi bwana, mimi nafuata madhehebu ya Imam Shafi bwana, sisi ni mashafi. Hiyo tafahuri unayoifanya huko, kujifaharisha na kukufanya huko ni chimbuko la mwanamke. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ana maneno pia anayataja kwenye kitabu chake I'lam au A'lam al-Muwaqqi'in. Anasema hivi: anna alladhina hufidhat anhum al-fatwa, kwamba wale ambao zilihifadhiwa kutoka kwao fatwa min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba wa Mtume, 130 nafsa, ni zaidi ya watu 130 kama sahaba ambao zilihifadhiwa fatwa zao zikaandikwa kwenye vitabu mbalimbali, zikahifadhiwa, zikatunzwa mpaka leo hii watu wananufaika na hizo fatawa. Ni takriban ya watu 130 zaidi. Ibn al-Qayyim akasema ma baina rajulin wa imra'atin, hiyo idadi ya hao watu 130 ni kati ya wanaume na wanawake, ni kati ya wanaume na wanawake. Kisha Ibn al-Qayyim akasema wa dhakara minhum nahwa 22 muftiya, akawataja katika hao takriban mamufti wa kike 22.
Na kwa kulingana na madaraja yao jinsi alivyowapangilia. Akataja katika hao takriban mamufti wa kike waliokuwa wanatoa fatawa, majibu mbalimbali ya kidini, takriban mamufti wa kike 22. Miongoni mwa hao katika masahabiyat, masahaba na wale ambao fatwa kwao zimetoka ni Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, ni Aisha. Wa Ummul Mu'minin Ummu Salama, Ummu Salama naye pia kuna fatawa zake nyingi na maneno yake aliyonukuu kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa Ummu Atiya, na mama Atiya naye pia vile vile. Ummul Mu'minin Safiya, mwingine ni mama wa waumini Safiya, na mwingine Ummul Mu'minin Hafsa. Hawa wote ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ummul Mu'minin Ummu Habiba, na mwingine ni mama wa waumini mama Habiba. Bali wengine ni Laila bintu Qanis as-Saqafiyya, mwingine kuitwa Laila, katika watu au wanawake ambao zimebebwa fatwa zao za kielimu. Bali wa Asma bintu Abi Bakar radhiyallahu anha umm almu'minin, na vile vile Asma bint Abi Bakar, afwan, wa Asma bint Abi Bakar, sio mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asma bint Abi Bakar. Wa Ummu Sharik, na vile vile Ummu Sharik. Wa Ummu Darda al-Kubra, na Ummu Darda mwingine, na mwingine wa Atika bintu Zaid ibn Amr, na mwingine akaitwa Atika, na mwingine Juwairiya Ummu al-Mu'minin, mama wa waumini, na wengineo wengi sana. Wote hawa kina ndugu zangu, hawa wote hawa na wengineo wamenukuliwa fatawa za kielimu walizozitoa kunako umma huu. Kwa hiyo unaona ya kwamba Uislamu ulikuwa na wanawake mafakiha, ulikuwa na wanawake wenye kubobea kwenye fiqhi, ulikuwa na wanawake wenye kutoa mawaidha alwaidhat, waliokuwa wanajituma katika kuwanasihi wenzao, wanabeba jukumu la kuwakumbusha wanawake wenzao. Ilikuwepo mfano kama vile nani? Zainab binti Abi Salama al-Makhzumiyya, Zainab bintu Abi Salama al-Makhzumiyya aliyefariki mwaka 73, alikuwa katika wanawake mafuqaha, mafaqiha wenye ilmu ya fiqh, bali alikuwa ni waidha, ni mwenye kuwawaidhi na kuwakumbusha wenzake. Haogopi lawama ya kulaumu wala haogopi maneno ya fulani na fulana bintu Allan. Bali mwanamke huyo alikuwa min afqahi nisai zamani hadi Madina, alikuwa ni mwanamke mwenye fiqhi sana katika wanawake wa zama zake katika mji wa Madina. Pia vile vile alikuwa mwingine Hujaima, alikuwa mwingine anaitwa Hujaimatu bintu Hayy al-Usabiyya al-Dimashqiyya, ambaye ni Ummu Darda pia. Hujaima Hujaima naye alikuwa ni mwanamke mwenye fiqhi, mwenye ilmu. Hawa wote hawa watatu wa wangapi hawa wawili walikuwa ni katika wanawake maarufat, wenye kujulikana kutokamana na ilmu walizokuwa nazo na mawaidha waliokuwa nayo. Ya amata almuslima, tambua ya kwamba athari ya mwanamke katika kuwatengeneza wanaume sio athari iliyokuwa nyepesi. Yani taathira ya mwanamke katika kuwatengeneza wanaume silo jambo jepesi sana, bali chimbuko lake na msingi wake mkubwa hili ni malezi yaliyokuwa mema. Kwa sababu mwanamke akijitambua kwamba yeye ni kudwa, ni ruwaza, ni kiigizo, sahula alaiha al-amr, jambo litakuwa jepesi kwake yeye, sahulat alaiha al-amr. Wa hiya al-bina, na akitambua kwamba mwanamke yeye ndiye jengo, ndiye anayejenga, ndio mjengaji, akijitambua hivyo mwanamke, sahulat alaiha al-amr. Wa hiya al-asas, naye mwanamke ndiyo msingi mama, ndio msingi mkubwa. Tuchukue mfano mmoja tu katika kipengele hiki cha kiigizo chema kwa mwanamke. Alimamu Muslim rahimahullah amepokea riwaya, anasema Annahu mata ibnun li Abi Talha, mtoto wa Abu Talha alifariki, min Ummi Sulaim, kutoka kwa Ummu Sulaim ambaye ndiye mke wake. Faqalat li ahliha, mwanamke huyu mke wa Abu Talha ambaye ni Ummu Sulaim akawaambia familia yake, familia ya Abu Talha, la tuhadithu Aba Talha, akaiambia familia yote msimueleze Abu Talha hatta akuna ana uhadithuhu, mpaka mimi ndiye niwe wa kwanza kumhadithia na kumwambia. Fajaa Abu Talha akaja, faqarrabat ilayhi ashaan, mwanamke yule akamandalia chakula cha jioni, faakala, akala, washariba, na akanywa. Watasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u qabla dhalik, akajipamba kwa ajili ya mume wake vizuri zaidi kuliko alivyokuwa anajipamba huko nyuma. Fawaqa'a biha Abu Talha, akamuingilia mke wake. Baada ya kumaliza, qalat lahu, mwanamke yule akamwambia Abu Talha, araaita law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahla baitin, unaonaje watu fulani wakiwaazima watu wengine kitu chao? Yani kuna watu, tujalie mfano, kuna watu wamewaazima wengine kitu, fatalabu 'ariyatahum, baada ya kuwazima walioazimwa nao wakakitumia, kisha wale walioazima wakakitaka kile walichokiazima. Mwanamke yule akamwambia, annahum yamna'uhum, watafaa wanyime, wasiwape kile walichoazimwa. Anaulizwa nani? Abu Talha. Qala Abu Talha akasema, la, hapana, haiwezekani, haifai kabisa wakawanyima, warudishe kitu chao. Mmeshazimwa, mmefikia kikomo, au mwenyewe amekihitajia, mrudishieni. Kwa hiyo si sawa kukirudisha, sio sawa kukuzuia, sio kurudisha, sio sawa kukizuia. Faqala, yule mwanamke akasema, fa ahtasib ibnak, basi taraji malipo kunako mwanao, tarajia malipo kunako mwanao, maana yake ameshakufa. Faghadiba Abu Talha, alikasirika sana. Wantalaqa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Fa akhbarahu bima kana, akamuelezea habari namna ilivyokuwa. Baada ya kumuelezea, faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, barakallahu lakuma fi ghabirin lailatikuma, Allah akubarikini nyinyi wawili kwa yaliyopita katika usiku wenu. Allah aya awabariki kunako yale yaliyopita kwenye usiku wenu. Tazameni huu mfano. Huu ni mfano wa mwanamke kwamba anatakikana awe ni ruwaza na kiigizo. Mwanamke ndiye ambaye ni mjengaji, mwanamke ndiye msingi katika nyumba, ni msingi ambao unaoweza kuijenga familia katika mazingira makubwa sana. Kila mwanamke wa Kiislamu laha hilmun wa shaghafun fi qalbiha, ana ndoto na ana mapenzi katika moyo wake. Kila mwanamke mapenzi ya nini na ndoto za nini? Antara ibnaha, amuone mwanae, waqad salaka subula ar-rashad, amuone mwanae amepita njia ya uongofu, afikie kuwa kama vile maimamu wakubwa. Kila mwanamke ana ndoto hizo, afikie daraja fulani, afikie awe kama fulani. Kila mwanamke anatamani hivyo. Baidan an mutahati al-inhiraf, anatamani, ana ndoto na mapenzi ya mwanae asikaribie kabisa Bali awe mbali kabisa na upotevu huu uliopo duniani. Mwanaye awe mbali na huu upotevu na huko kupinda, bali ana ndoto za kumuona mwanaye yuraqibu Allah ta'ala fi kulli harakati, amuone mwanaye ni mwenye kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwenye harakati zake zote. Anatamani hivyo mwanamke, bali anatamani an takuna batalan, anatamani amuone mwanaye awe ni shujaa, yuidu amjada ummatihi, amuone mwanaye ni shujaa ambaye atarudisha utukufu wa umma huu wa Kiislamu. Anatamani hivyo. Au aliman mutabahiran fi umuri din, au anatamani amuone mwanaye ni mwana wa chuoni ambaye amebobea kwenye elimu ya dini. Anatamani aone mwanaye kwamba ni mithili Imam Ahmad ibn Hanbal. Anatamani awe ni mithili ya fulani katika kazi za kidunia na vinginevyo. Anatamani mwanaye awe ni shujaa kama vile mashujaa fulani na fulani. Anatamani amuone mwanaye ni mtoto anayebaki katika dini, asiharibike na haya mabadilisho na mawimbi ya kidunia. Anatamani. Ndoto za kila mwanamke ziko hivi, isipokuwa wale ambao wasiojielewa, wale wasiotamani, wasiokuwa na dini katika dini yao, katika nafsi zao, hawawezi kutamani haya. Watatamani watoto wao wawe kama vile marais, watatamani watoto wao wawe kama vile sio na sheria gani, watatamani watoto wao wawe kama waimba mziki fulani, waimba mataarabu fulani. Wanatamani hivi. Yaani wanatamani watoto wao waingie kwenye mambo ya kidunia ambayo yana haramu za wazi, ili tu waweze kupata pesa, waweze kupata mali. Lakini mwanamke wa Kiislamu salafia, naqiya, taqiya, aliyemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anatamani mazuri ya dini yote yawe kwa mwanaye. Anatamani kama akiwa mtoto ni mdogo mdogo hivi aanze kuona athari, aanze kuona mazuri ya dini. Anatamani amuone mwanaye asiwe ni mwenye kuyakurubia kila aina ya machafu. Anatamani hivi. Hii ni shauku na shaghafu, ni mapenzi alionayo mwanamke wa Kiislamu ambaye anatambua thamani ya dini yake, anatambua uzuri wa dini yake, anayetambua ya kwamba kuna kiyama na kwenye kiyama kuna jannatun au nar, kuna moto au kuna pepo. Basi matamanio kwa mwanaye ni kuokolewa na moto pindi anapoikumbuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Enyi wale ambao wameamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za familia yenu zenu, nara, na moto. Kwa mwanamke unamkuta anatamani yasimkumbe mabaya ya yaumul qiyama mwanaye, anaitafakari siku hiyo mwanaye ambaye alikuwa ni faladhatul kabid, ni furaha ya moyo wake, amuone mwanaye yaumul qiyama min ashabin nar, kama ni katika watu wa motoni. Anasikia jambo halimpendezi kwenye nafsi yake, au hatamani kumuona mwanaye leo hii eti mtoto wangu wa Kiislamu fulani fulani leo amekuwa ni mwimba mziki, anafuga marasta, anavuta mabangi, anatembea uchi barabarani, anavuta mabangi, anakula madawa ya kulevya. Hakuna mwanamke anatamani hayo. Hakuna mwanamke anatamani mtoto wake awe ni malaya muovu mchafu, anajiuza kwenye madanguro mbali, wapi Dar es Salaam, wapi huko. Hatamani kabisa mwanamke, bali anatamani amuone binti yake, anatamani amuone kijana wake ni mtoto aliyekaa nyumbani akilelewa, akifundishwa adabu, akifundishwa ustaarabu, akifundishwa namna ya kumtegemea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo matamanio na ndizo ndoto za mwanamke mwenye kujua thamani ya Uislamu. Sasa amat Allah, ewe mja wa Allah, ni yapi sasa watakikana uyaelekeze ili mwanao awe hivyo unavyotaka wewe? Ni yapi ambayo yatakikana wewe uyaendeleze, uyaelekee, uyafanye ili mwanao awe hivyo kama unavyotaka, awe ni mtu mwenye elimu ya dini vizuri, ana kazi yake safi, Lakini sio mtu mwenye matamanio ya kidunia na vinginevyo, awe ni mtu ambaye ni smart katika dini yake, anafanya ibada, anasoma dini, anafanyia kazi na huko na shughuli zake za kimaisha, ili mwanao afikie huko. Ni zipi sasa au ni wapi pa kuendea? Ni njia zipi? Nini mwanamke afanye ili mwanae awe katika njia hiyo? Baada ya kuona mifano yote haya ya wanawake waliopita, namna walivyomuogopa Allah, kama vile Mashitatu ibn Fir'aun. Leo hii historia inamkumbuka kwenye Qur'an. Daraba Allahu mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala upiga mfano mraata Fir'aun, mwanamke wa Fir'aun ndio huyo. Idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Qur'an leo hii inamtaja mke wa Fir'aun, inamtaja Mashitatu bintu Fir'aun ibn Fir'aun, inataja habari za Maryam, inazitaja habari za Maryam. Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama hadithi za Mtume zinataja habari ya Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha, mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuteremshiwa Qur'an, baada ya kuambiwa iqra, akawa anasema ma ana biqari, sikuwa mimi ni mwenye kusoma. Baada ya hapo akaja akabanwa mbavu salawatu rabbi wa salamu wa barakatu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fartajafa au fadhahaba, akakimbia akaenda khaifan, hali ya kuwa ni mwenye kuogopa. Anafika nyumbani huku akiyatamka maneno dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Anakutana na mwanamke taqiya sabira afifa, mwanamke mwenye kusubiri tena mwenye kujihifadhi mcha Mungu. Akafika akamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ma khabaruk, una jambo gani wewe? Mbona umekuja na mfadhaiko mkubwa, mishipa imesimama, waenda mbio, moyo wadunda kwa haraka mno, kuna nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhbaraha al-khabar, akamuelezea habari Khadija radhiallahu anha, akamwambia kalla, usianze kuogopa na kutia hofu kunako hilo. Kalla, sivyo hivyo. La yukhzika Allahu abada, Allah hawezi akakudhalilisha milele. Innaka, hakika yako Muhammad, latasilu rahimi, latasilu rahima, ni mwenye kuunganisha udugu. Watahmilu kalla, na wewe Muhammad ndiye ambaye unayebeba mazito yote ya watu unayebeba wewe. Watukuri adhaifa, na wewe ndiye ambaye unayemfanyia wema na ihsani mgeni. La yukuzika Allahu abada, Allah hawezi kukufanyia, hawezi kukudhalilisha hata kidogo. Khadija radhiallahu anha, huyu hapa Khadija radhiallahu anha, historia inamtaja mpaka ila yaumi nasi hadha, mwanamke aliyependwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi kubwa mpaka baada ya kufa kwake. Unaona ya kwamba mwanamke wa Kiislamu naye kumbe ana haja ya kuyaendea mambo ambayo yatakayomsaidia yeye kutengeneza kizazi. Mfano Ummu Kiram, mwanamke huyu Ummu Kiram, jina lake kanaitwa Karima. Mwanamke huyu anaitwa Karima tu, kwa kunia yake kanaitwa Ummu Kiram. Mwanamke huyu historia inatajwa kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa amehifadhi chapa iliyokuwa sahihi mno ya Sahihi al-Bukhari. Yani katika watu ambao watu walikuwa wanakwenda kusoma Sahihi al-Bukhari kwa isnadi na kwa chapa iliyokuwa ya sahihi, ni yeye Karima ambaye aliisoma kwa Imam Bukhari na akaitunza harfan harfa, herufi kwa herufi. Waliokuja katika wanawazuoni walipokuwa wanataka kuisoma isnadi ya Sahih Bukhari, basi wanaambiwa bana, Kama mnazitaka chapa zilizokuwa nzuri, kama mnataka isnadi iliyokuwa salama na hadithi ambazo ziko sawa hazijakosewa kiasi kikubwa, nendeni kwenye chapa ya Ummul Kiram Karimatun. Mwanamke huyu historia inamkumbuka kwa hilo jambo tu la uzuri. Na ni mwanamke ambaye amekufa wa hiya bikrun, na hali ya kuwa ni bikra, hakuolewa huyo kwa sababu ya elimu. Sasa mwanamke wa Kiislamu anatakikana kuna mambo anatakiwa ayaendee ili aweze kutengeneza kizazi na kutengeneza watu mithili Imam Shafi, watu mithili ya Imam Malik, watu mithili ya Imam Rabi'atul Ra'i, watu mithili ya Imam Ahmad bin Hanbal, watu mithili ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Huyo Ibn Taymiyyah mwenyewe mnamsikia ni zao la mama la bibi yake, ndiye aliyempa jina hilo la Taymiyyah, lakini yeye mwenyewe jina lake lingine. Kwa hiyo mwanamke ili aweze kufikia huko kulea watoto wake na ayafikie yale malengo na yale zile ndoto alizonazo, kuna vitu vya kupitia. Cha kwanza kabisa al-ikhlasu lillah. Mwanamke anatakikana afanye mambo yake lillahi jalla wa ala. Katika misingi mama ya ibada ni ikhlasu lillah, ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayafanya na yafanya yawe ni kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio amri ndani ya Qur'an, ndiyo amri iliyokuja ndani ya Qur'an pale Allah aliposema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Wama umiru, na hawakuamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia kwake yeye na dini. Basi tumeamrishwa tumwabudu Allah kwa ikhlas, tuyafanye matendo ya kiibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufunike kombe, tutie katika masikio pamba, tusizifuatilie sauti za ndege na wanyama na watu. Sisi muda wa kuwa jambo hili la kwetu yurudhiha al-Maula jalla wa ala, analiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, yakfina dhalik, lina tutosha hilo. Mwanamke atakana jambo la kwanza kwenye safari yake, anapotaka kuitengeneza jamii, anapotaka kutengeneza familia yake, kwanza al-ikhlasu billah, kwa maana ataraji ya kama malipo yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke huyo awe anaamini ya kwamba Mola wake hawezi akamtupa, bali awe anajua kwamba mlipaji ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambacho amekitenda, kwa kila ambacho amekitenda, kwamba Allah ndiye ambaye atakayekuja kulipa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hata kama tendo ulilolifanya litakuwa lina uzito wa mbegu ya khardali, mbegu ndogo sana, likawa lile tendo unalofanya likawa ni tendo dogo sana, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema ataina biha, tutalileta siku ya kiyama, utaliona lile tendo. Ataina biha wakafa bina hasibin, na tutosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu, ndio wenye kulipa. Hakuna mwingine yeyote anayelipa matendo ya waja isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala, Mola wa waja. Kwenye hiki kipengele cha ikhlas kina haja ya kugundua kitu kingine ndani yake. Tupo nukta ya kwanza au njia ya kwanza itumike tuweze au waweze wa kina mama kutengeneza jilu, kizazi kilichokuwa chema. Tumeona la kwanza ni kumtanguliza Allah peke yake. Kul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwal al-muslimin. Mtume mwenyewe ameamrishwa amtakasie Allah subhanahu, asifanye ili watu wamuone, Asifanye ili watu wamsifie, asifanye eti kwa sababu wengine wanafanya. Hapana, yeye afanye kwa sababu hii ni ibada, na ibada lazima iwe na ikhlas. Kwenye hiki kipengele pana haja ya kujua baadhi ya mambo mengine. Mfano, katika hayo mambo tunatakikana tuvijue amali za mwanamke ndani ya nyumba. Ni zipi amali za mwanamke ndani ya nyumba yake, ili hizi hata kama ni baadhi zitaweza kumpa mwangaza kwamba hili mimi nilifanye kwa ajili ya Allah. Hapa muda wa kuwa ni amali ya kheri, hii niifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja, kazi ya kwanza ya mwanamke nyumbani ni ibadatullah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hili ndilo lengo la kipekee la kuumbwa mwanadamu. Hili ndilo lengo kubwa pekee la kuumbwa mwanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unapokaa nyumbani ukiwa na familia yako au huna familia, labda wamesafiri au vingine vyote, katika amali unapotakikana uzifanye ndani ya nyumba yako ni ibadatullah, ni kuhuisha ibada ndani ya nyumba yako. Vyovyote unavyochoka, vyovyote unavyoumia, vyovyote unavyopata changamoto za huku na kule, jua muda wa kuwa uko ndani ya nyumba, amali yako ya kwanza ni ibadatullah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mnaona kwenye Qur'ani Allah alipotaja habari za wanawake kutulizana majumbani hivi na hivi na hivi, mwisho kusho aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Baada ya kuzungumzia habari za mwanamke asinyanyue sauti zake, asizungumze, asiainishe sauti yake, anatakikana atulizane ndani nyumba yake, mwisho wa hiyo aya Allah akasema na mwanamke tena wa aqimna salata, akiwa huko nyumbani na asimamishe swala, wa atina zakat, na atoe zaka, na mwanamke naye atakikana atoe zaka, wa ati'na Allah wa rasulahu, na amtii Allah na amtii mtume wake. Amali ya kwanza ya mwanamke ndani ya nyumba, watoto wako hakikisha wanaswali, mume naye hakikisha anaswali muda wa swala, muamshe, na wewe mwenyewe jihimize pale panapokuwa hakuna mtu, jua kwamba huu ni muda wa ibada, swali. Huu ni muda bana, natakikana nisiangalie kitu fulani kitu fulani, nifanye dhikri, nimdhukuru Allah, ibada hiyo. Natakikana ndani ya nyumba yangu niyafanye matendo ya kumwabudu Allah, kama vile kusikiliza mawaidha, kusikiliza Qur'ani. Yani hivi ndivyo viwe shiaruki, viwe ndiyo nembo yako ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu katika amali ya kwanza ya kwako ndani ya nyumba yako unayokaa, sawa sawa ni nyumba, sawa sawa ni chumba, sawa sawa ni ya kwanza kwako wewe ni ibadatullah, ni kumwabudu Allah, kwa sababu ndilo lengo la kuumbwa mwanadamu la kwanza la kipekee. Jambo la kwanza, ukilitambua hili, mwanamke akilitambua hili, lazima atakuwa anajitengenezea ikhlas, anajitengenezea kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama atajua ana wajibu wa kufanya ibada, basi lazima atakuwa anayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakuwa anafanya eti kwa sababu mume wangu yupo, au atakuwa anafanya kwa sababu kuna baba yupo ananifuatilia. Hatafanya hivyo. Anajua hili ni wajibu wangu, ninapokaa nyumbani lazima nifanye ibada. Na hizi tabia za baadhi ya wakina mama na wadada wengine walioolewa, anaonyesha kwamba ni mwenye kufanya ibada muda wa kuwa mume yupo, lakini mume akiondoka yeye hana time kabisa za ibada. Tunawahusia wanawake namna hii wamche Allah subhanahu, muogope Mola wao subhanahu wa ta'ala, wajue ya kwamba kwenye kutengeneza familia jambo la mwanzo ni kutakasa mambo yako kwa ajili ya Allah. Abudu kwa ajili ya Allah, kwamba ndiye aliyekuamrisha ufanye ibada, aliyekuamrisha usikilize mazuri ni Mola wako. Allahu nazzala ahsana alhadithi Kitaban. Jambo la pili, almar'atu fil baiti sakanun wastiqraru az-zawji wal bayt lizawji wal bayt. Mwanamke nyumbani ndilo tulizo na ndiye utulivu wa mume na nyumba. Ili mume atulie, ili nyumba iweze kusimama vizuri, mwanamke ndiyo sakani, ndipo penye utulivu na ndipo penye istiqrar. Hii alitamka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, na zote aya alizozitamka Allah Subhanahu ameziwekea taadia ya ila aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Na miongoni mwa alama za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye kukuumbeni nyinyi au ni kukuumbieni kutokamana na nafsi zenu wake, wanawake. Lengo nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kwa huyo mwanamke. Ninyi wanaume, katika alama za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Allah kukuumbieni wanawake ili muweze kutulizana. Aya nyingine, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja, wajaala minha, na akajalia kutoka kwenye hiyo nafsi zaujaha, mwenzake, liyaskuna ilaiha, ili aweze kutulizana. Zote hizo zimekuja, ya kwanza litaskunu ilaiha, hii ya pili liyaskunu ilaiha, kuonyesha ya kwamba utulivu mkubwa wa sisi wanaume, hata kama watakuwa na lile na lile na lile, sehemu yenye utulivu na amani ni nyumba. Ni pale mwanamke anapokuwepo, ni pale mwanamke anapokuwa ajifahamu ya kwamba yeye ndiye mwenye kuituliza nyumba. Pale panapokuwa na ugomvi, namna ya kutuliza inakuwa kwa mwanamke. Pale panapotokea mabishano ya kule na kule, basi mwanamke ndiye anayeweza kutuliza. Angalia tamshi la Allah Subhanahu. Allah hajasema ndani ya Qur'ani ya kwamba huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Hajasema liyatma'inna ilayha, hapana, amesema liyaskuna ilayha. Kuna asukunu na vile vile kuna al-itminanu. Yote haya matamshi kwa lugha ya Kiswahili yanamaanisha kutuliza, yanamaanisha kutulia, lakini utulivu uliomo ndani ya sukun ni utulivu wa hali ya juu mno, ni utulivu mkubwa sana, kwa sababu ibara za Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzifananisha na ibara za viumbe wengine. Kwa hili ni jambo la pili ambalo mwanamke anatakikana ajue ndani ya nyumba yake, yeye ndiye msimamizi, kwa maana yeye ndiye ambaye anayeleta utulivu. Na hapa kuna vipengele vingi sana ndani yake vinavyoelezea kipengele hichi cha kutulizana, vinavyofunguka kutokamana na kadhia ya kutulizana kwa mwanamke ndani ya nyumba. Chukulia mfano mathalan, mwanamke ndani ya nyumba ni sarsara, ni mwanamke anaongea kuliko cherehani. Yaani ile cherehani namna inavyoshona nguo haiushindi mdomo wa mwanamke huyo. Ikawa ndani ya nyumba mwanamke huyo ni mgomvi, yaani yeye kila kukicha lazima patokee hili ugomvi, kikaa kidogo magomvi. Yaani kwa maana ya kwamba kama wale ndugu zetu katika makabila ya kwamba ili aoneshe umempenda zipigwe, mpigane, kachukua jiwe kwa piga la kichwa mwanamke, aona sasa hapa ndio tupendana. Hebu itafakari hiyo ndoa namna gani itakavyokuwa. Au mwanamke unalala naye lakini analala na panga, kaweka panga chini au bakora. Yani ndani ya nyumba mwanamke katundika fimbo basi kwenye mlango pale ndani ukiingia ameitundika fimbo hiyo. Sio ya watoto, ya mume.
Au kaweka panga chini, au mambo mengi, bila shaka utulivu hauwezi kuwepo. Yaani hapatoweza kuna utulivu hata kidogo. Huyo mume atakuwa kazi yake kila siku ni kusafiri, ni kutafuta udhuru, aende wapi, ajicheleweshe basi, kwa sababu mazingira yaliyopo sio mazingira ambayo hata kama yeye ana dosari au hata kama yeye ana kasoro, akija pale apata utulivu. Sio mazingira hayo, ni mazingira ambayo akija ni moto, dawa ya moto ni moto. Ukija kinia mimi nakuja kihivi, ukimwaga sio ugali mimi namwaga mboga. Hiyo nyumba utulivu itakuwa haina hata kidogo. Kwa hiyo ili mwanamke aielekee safari yake kutengeneza familia, ajue ya kwamba yeye ndiye tulizo. Kwa maana anapomtuliza mume, anapoweza kutumia lugha za kumtuliza mume, anapoweza kujishusha ili mume naye ashuke, ndipo pana uwezekano wa kushauriana juu ya familia. Ndipo pana uwezekano wa mwanamke huyu akafanya subira kwamba leo huyu jamaa akasirika, leo huyu bwana imekuwa hivi, ngoja nimsubirie kitu fulani, akamsubiri, wakakaa wakayajenga, wakayazungumza. Hapo nyumba lazima ipatikane na utulivu. Likikosekana hilo kwa mke, basi bila shaka hawa wanaume tunawaona wataendelea kuwa na magomvi, wataendelea kuchelewa kuja majumbani, na wataendelea kukaa msikitini na kukaa kwenye makazi yao. Kwa nini? Kwa sababu ndani hapakaliki. Ndani hapakaliki kwa sababu ya fulana ton bintu fulan, ya mwanamke yule binti wa fulani. Tatu, katika vitu ambavyo vinaambatana na hili jambo la ikhlas, na hili jambo mwanamke pia akilijua la utulivu, ndiyo ikhlasi inaanza kuingia kidogo kidogo. Anakuwa ni mnyenyekevu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akizikumbuka aya na hadithi zinazomtaka mtu awe ni mutawadhi'a, ni mwenye kujiteremsha na vinginevyo, ndio ikhlasi ya kuyafanya matendo, kuwa ni mwenye kusubiri zinaanza kuingia. Anakuwa ni mwanamke sabira, ni mvumilivu, mwanamke mwenye kustahamili. Ndio ikhlasi inabakia pale pale. Jambo la tatu, alqiyamu bi a'mali albayt allati hiya qiwamu hayati al-usra. Mwanamke katika kazi za nyumbani zinazompasa ni kusimamia kazi za nyumbani ambazo ndiyo nguzo ya uhai wa familia, ndiyo nguzo ya uhai wa familia, kama vile jambo la kupika, usafi, kufua na mengineyo. Ndugu zangu wakina mama wa Kiislamu, hili jambo ni jambo zito sana ikiwa mwanamke hatalichunga. Ahlul ilm wanazingatia kwamba qiwamu hayati al-usra, nguzo ya kusimamisha familia ni jambo la upishi, jambo la usafi, jambo la kufua na vinginevyo. Upishi ni sehemu ya utulivu wa familia. Yaani mwanamke ndani ya nyumba lazima awe na fani hii ya upishi, lazima awe ni mtundu kwenye kadhia ya upishi. Na pakitokea bahati mbaya anaweza kaomba udhuru basi, lakini sio ada yake. Hivi wewe tafakari, kila ukipika chumvi kama zote, ukipika chumvi kama sio zote, ukipika mafuta yamezidi kwenye chakula, ukipika hili kimekuwa hivi, hili limekuwa hivi, yawezekana ukampata mume asiyezungumza, lakini ukakutana na wanaume wengine wanazungumza, anakwambia na anakuzilia chakula au anakuacha na chakula chako, unabaki wajiuliza nimekosea wapi. Hii simanzi ya namna hii ya mume, watoto, mke kwenye kadhia ya chakula ni simanzi itakayopelekea Magomvi kuzalikana. Wasikia mtu anakuwa kama mama ntilie huko, asubuhi akiamka huyo kaondoa mama ntilie, mchana akiamka huyo kwa mama ntilie, jioni bana mimi nakunywa chai. Anajua kwenye chai hapo napika vizuri. Kwenye chai ni mtaalamu huyu. Atakuwekea viungo, atafanyaje? Atakunywa chai na mkate kaja nao basi. Hebu iangalie hii sura inakwenda wapi? Inaenda wapi? Na siku hizi alhamdulillah dunia imefunguka kwenye mambo ya mapishi. Jambo ambalo mume anapenda la chakula fulani, kitafutie mazingira. Kitafutie mazingira chakula hiki kipikwe hivi, anataka kiwe hivi, basi na wewe akitafutia namna ya ziada ya upishi kiwe kizuri zaidi. Sio mtu anaambia bwana, hebu mimi leo nataka nile chakula cha chukuchuku, basi ndo chukuchuku kweli, kama ndimu vile chungu, mfano kama huu nini, tunaambia nipike chakula chukuchuku. Hapana, mwanamke sio hivyo. Mwanamke chakula cha chukuchuku anachokitaka mume au familia, ana namna yake kukiweka. Wakuta chukuchuku labda mathalan imewekewa viungo kidogo, imewekewa nini, yani inavutia, chakula kinavutia. Na yazungumza haya kwa sababu tupo katika mlango wa kuangalia namna gani mwanamke ataitengeneza familia yake, watoto wake atawalea ili waweze kufikia jilu saliha, karne na kizazi kilichokuwa chema. Patarudi kwenye swala la upishi. Vile vile nadhafa, usafi, katika vitu ambavyo min ahami umuri kwa mwanamke ni jambo la usafi. Na haya sisi wengine tunayasikia hata kwa makungwi. Makungwi ambao wanawafunda wanawake wale wanaotarajiwa kuolewa wale, cha kwanza ni usafi. Tazungumza usafi wa nguo, usafi wa mwili, usafi wa kila sehemu ya mwanamke. Lazima mwanamke ajikague kwamba hapa nina dosari, atibu. Hapa mimi nina dosari, tibu. Sio mwanamke yeye kila siku anuka moshi, kila siku anuka mafi nini, kila siku ni yeye hivi, yani ni harufu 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 harufu. Vile pale pia ni katika vitu vinaweza kusababisha hatarishi katika ukosefu wa ile saka na utulivu katika nyumba. Mwanamke hawezi kumlinganisha na mwanaume katika jambo la usafi. Yawezekana mwanaume akawa na usafi, lakini mwanamke lazima awe ni zaidi. Waweza kuta mwanaume ni smart, ni msafi, lakini kwa mwanamke lazima awe ni zaidi yake. Mwanamke ni mwenye kujikagua kila kipengele chake, kila hatua ya mwili wake anaikagua, anaiangalia, anatazama, hapa ina dosari hii na hivi, ndio inasababisha hivi, ndio inasababisha hivi, anajikagua, nifanyaje, tufanyaje, nifanyaje, tufanyaje. Yaani ndio mwanamke alivyo ili kutengeneza hiyo nyumba. Hebu tafakari wewe, nikupe mfano. Wewe tu mwanamke peke yako una mume mchafu. Mfano mwanaume huyo awezekana akawa labda ni mtu labda ni fundi gereji, ameshika magrisi huko, kashika suma maoili na majasho yake na vumbi lake na magrisi yake yale, anakuja kulala na wewe hivyo hivyo. Hiyo ni hali moja ngumu sana kwa mwanamke anayejitambua, ni hali moja ngumu sana. Kama nafsi yako itakuwa haipendi mwanaume wa namna hii, basi jua pia kuna mwanaume ambaye hapendi uchafu wa mwanamke, hataki kusikia hata doti. Na kuna wale wengine ndio wao hawajali lolote lile. Umetoka na makazi yako huko, wafanye yeye ajui hilo, wako hivyo. Ukimpata hivyo shukuru tu, muendeleze uchafu wote. Ukimpata hivyo sema alhamdulillah, Allah ameniteremshia mchafu mwenzangu, acha tuendeleze chama cha uchafu basi, kubali hivyo. Lakini kama utampata yule ambaye ni mufatish, mwenye kufuatilia, lazima mwanamke wa Kiislamu salafia naqiya ajikague kwenye jambo la usafi. Lazima apambane kwenye kadhia ya usafi kiasi kikubwa sana. Pia vile vile ghasili, Ni mambo ya kuofua, kuoga, kufua nguo anazovaa mwanamke, nguo anazovaa watoto, anazovaa mume na vinginevyo. Yani hii ni kazi ya mwanamke ndani ya nyumba. Oh, sisi tumeambiwa ukiolewa we kazi yako ni kuzaa tu, haya mengine kazi ya mume, sisi hatuhusu haya. La, sio kweli. Sio kweli hayo maneno. Hizi ninazokutajia hapa ni kazi ambazo nassa biha ulama, wamezitaja wanawazuoni kwamba ni katika kazi za mwanamke ndani ya nyumba. Mfano, nikupe mfano, nakupa mfano kwenye jambo la upishi. Jambo la upishi. Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu, Jaafar ni katika ndugu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kunyonya, na ni mtoto wa baba mkubwa kwa baba mdogo, baba mkubwa na baba mdogo. Jaafar na Mtume alayhi salatu wasalam ni watoto wa baba mkubwa kwa baba mdogo. Jaafar aliuliwa kwenye vita, na nyumbani kaacha mke na watoto, na vita ilikuwa ishakadiriwa kwamba vita hii itaisha siku fulani na watu watarejea majumbani kwao, kila mwenye familia ataenda kwenye familia yake. Siku iliyopangwa au siku iliyokuwa rasmi kwa ajili ya watu kurudi kutoka katika vita, mke wa Jaafar radhiallahu anha, sikilizeni habari za mwanamke huyu sasa. Ndio leo sasa najua kama mume wangu anarudi kutoka vitani, hajui kama mume wake amekufa, hajui kabisa. Hakuna hizo njia za mawasiliano za kipindi hichi kwamba wapigwa simu ashakufa. Ilikuwa hakuna hiyo mambo hayo bado. Kwa hiyo mke anajua leo jeshi linarudi, acha aanze kufanya maandalizi kabisa mapema kwa ajili ya mume wake. Inasema ya kwamba mwanamke yule kana kitajinul aina, alikuwa anakanda ngano mwanamke huyo. Haya, kazi za nyumbani hizo au za wapi? Huyu hapa ni mke wa sahabia Jaafar bin Abi Talib. Kana tajinu al-ajina, anatengeneza ngano yake na ikanda ile ngano vizuri safi, ili mume akija akutane na hii kwamba tayari chakula kipo vizuri. Bali waghassalat abnaaha, na mwanamke yule akaenda akawaosha watoto wake vizuri wakapendeza. Wadahanantuhum, na akawapaka manukato. Wanadhafatuhum, na akawasafisha. Hii ni kazi za wanawake majumbani ni hizi. Hizi ndizo kazi za wanawake majumbani, kupika. Mwanamke amejiandaa akute mume chakula kipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika akaenda kwa haraka haraka kwenye nyumba ya Jaafar, akamwangalia yule mwanamke, kisha akamwambia, watoto wako wako wapi? Naomba uniitie watoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika akawa anawapangusa kwenye kichwa. Yule mwanamke akawa anaona na akauangalia uso wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, uso umejaa huzuni, akajua tayari jambo limeshaharibika. Maandalizi yake kwa ajili ya mume wake hayako tena, mume tena hayupo hapo. Mtume akawapangusa watoto wale, kisha akaenda akawaambia masahaba, isna'u li ala Ja'far, isna'u li ala Ja'far, watengenezeni chakula familia ya Ja'far radiyallahu anhu. Mahali shahidi kwamba mwanamke alikuwa mpishi na alikuwa mwenye kuwaosha watoto wake, na mwanamke huyu ni sahabia, sio sisi, ni mwanamke aliyekuwa sahaba na alikuwa anafanya hizi kazi. Kwa hiyo kazi za mwanamke nyumbani ni hizi. Nne, katika kazi za nyumbani za mwanamke ni hifdhul mali. Mwanamke anatakikana katika nyumba, jambo la nne ni kuhifadhi mali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ni mwenye kuuliziwa kwa kile alichokichunga. Bimaana mwanamke, kwa maana ya kwamba Mwanamke atakikana atengeneze nyumba kwa kuvihifadhi vilivyomo ndani ya nyumba. Yaani ili mwanamke nyumba yake ibaki kuwa imara ni kuvitunza na kuvihifadhi vilivyomo ndani ya nyumba. Mnafahamu ya kwamba Nabiiullah Ayubu alayhi salam mke wake baada ya kuona mume amefilisika, mwanamke yule alichukua chombo kwenda kukiuza. Alikitoa ndani chombo kwenda kukiuza kwa ajili ya kumhudumia mume wake. Alimkatalia lakini alifanya. Nabiiullah Ayubu alayhi salam akatia maazimio ya kumpiga bakora 100 pindi atakapopona. Lakini Allah alipomjalia akapona, akampa namna ya kumpiga yule mwanamke, kwa sababu alikuwa ameshatia nadhiri, ashatia nia kwamba nikipona mimi Allah akinipa nguvu. Mwanamke yule kwa kitendo cha kuuza vitu vya ndani kwangu eti kwa sababu nimepata maradhi, nikampiga bakora 100. Alipopona Nabiiullah Ayubu, Allah alimwambia hivi: fakhudh biyadika dhighsan, chukua kwenye mkono wako dhighsan. Dhighsan ni mzigo wa chelewa, na ni chelewa 100 zimefungwa pamoja. Hizi chelewa za kufagilia hizi zimefungwa pamoja 100. Allah anamwambia fakhudh biyadika dhighsan, chukua kwa kupitia mkono wako huo mzigo wa dhighsan wa chelewa, fadrib bihi wala tahnas, mpige nao. Inna wajadnahu sabira ni'mal 'abdu innahu awwab. Nabiiullah Ayub akachukua ile mfagio kwa kuwa ni ahadi na nadhiri alitoa, akampiga nayo mara moja mke wake. Kisha Allah akamwambia inna wajadnahu sabira, hakika sisi tumemkuta Nabiiullah Ayubu ni mtu mwenye kusubiri. Inna wajadnahu sabira ni'mal 'abdu innahu awwab, ni mbora wa waja, innahu awwab, hakika yake yeye ni mwenye kujirejesha kwa Mola wake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mwanamke kuchukua kitu kwenda kuuza au kuchukua vitu vya ndani kuvizagaza nje, kulia, kushoto, sio ile ya kuwazimana, kuvizagaza, kapelekea kwao, kapelekea kwa babake mkubwa, babake mdogo, tunavyo vitu kama hivyo. Huku siko kuhifadhi mali ya mume au mali ya kwako. Maana yake kuihifadhi mali ni kuitengeneza nyumba kwa kuvihifadhi vilivyomo ndani, vichunge. Ukimwazima mtu blender, ukamwazima umu fulani blender, wajua kabisa blender hii ilinunuliwa na mume wangu, basi muazime mama fulani, lakini pia uwe unamkumbusha kwamba jitahidi urudishe. Sio hii hali ya sasa hivi akishamwazima na yeye anasahau. Blender iko wapi? Aya, nimpe, kwani mpigie simu. Ndo aanza kumtafuta sasa. Huko siko kuhifadhi mali ya nyumba, siko hivyo. Blender ni kufanyia kazi ya matunda dakika ngapi? Lisali moja, masaa mawili au masaa mangapi basi. Baada ya hapo nirudishie. Huko ndiko kuhifadhi mali. Umemwazima mama fulani kisu, wajua kabisa kisu hiki ni mali ya nyumbani. Tunafanyia nini? Naenda kukatia nyanya. Haya, ukimaliza rudishie. Haya, akimaliza mkumbushe kisu kile rudishie. Huko ndiko kuhifadhi mali. Sasa ukianza kuogopa, oh, nitaonekanwa mimi mchoyo, nimetoa lakini nafuatilia fuatilia, sasa unataka uache. Toa sadaka basi. Bwana, hii blender nimekupa sadaka, chukua, tanunua nyingine. Hapo tutakuwa tuko sawa. Lakini muda wa kuwa umemwazima mtu, basi umemwazima bwana, utarudisha lini? Kesho. Haya basi sawa, takukumbusha kesho. Haya, kesho mkumbushe, tuma hata message. Ukhti, vipi ile blender? Ni katika kuhifadhi vitu vya ndani. Bali vile vile katika namna ya kuhifadhi mali ni adamu tabdhiri wal israf, ni kuto kuvuka mipaka na kufanya israfu. Kwenye namna ya kuhifadhi mali ya nyumba ni mwanamke kuto kuchupa mipaka na kuto kufanya israfu. Kwa maana ya kwamba Mwanamke akifikana hatakiwi kuwa ni mwanamke mwenye kufanya israfu, kuanzia mavazi, kuanzia vyakula, kuanzia vinywaji, kuanzia vitu vya ndani. Mwanamke anamlazimisha mume abadilishwe haya makochi, hii kabati ishaichoka, toa humu ndani, hii tuipeleke wapi? Tupa. Tupeleke wapi? Watu huko, tafuta nyingine. Imeharibika, haijaharibika, wewe mimi nishaichoka, sitaki kuiona humu ndani. Au nyumba moja na kabati kama tano, nyumba moja na uwezo wa nyumba, yani uwezo wa kipato chenu sio uwezo wa hivyo, ni uwezo wa kupata ugali na dagaa tu. Lakini mwanamke akawa na matumizi makubwa ya hali ya juu ya israfu kwenye vyakula, anakula na mwaga na tupa na mwaga na tupa, wala hajali kwamba kiwango hichi watakula watu watatosheleza, kiwango hichi watu yeye chake watu wote watakula hivi, ikibakia tutamwaga. Israf, israf. Mwanamke ana nguo mpaka zingine havai, ana mrundo wa nguo huo, na kila siku anadai nguo, anataka hii, anataka hii, anataka hii, anataka hii. Naam, ndio tukubali, lakini haya maisha wewe huyaoni. Basi hizi zilizomo humu ndani tuzitoe sadaka, tuzipeleke kwa mayatima wakagawiwe, ubakie huna nguo kabisa. Tujue bana, sasa tunaanza alif. Mwanamke hatakiwi kuwa ni mubadhira wa musrifa, ni mwenye kufanya israfu katika vitu. Nini maana israfu? Israfu maana yake ni kuzidisha na kuchupa mipaka. Allah akakujalia mathalan mwanamke wewe una majuba yote mazuri mazima 10, 12, 5, 7 ngapi? Lakini bado nafsi ina force, inalazimisha, nataka mimi, nataka. Jamani, mume wako hali yako unaiona, lakini ndio, lakini nataka. Ukiyaleta hayo yale ya nyuma tena hayavaliwi, anataka hilo lavae, atalivaa siku mbili, siku tatu, siku ya nne nimeona jipya, nataka lingine. Huyu ndio mwanamke aitwa annaqa. Ni mwanamke aitwa nani? Annaqa. Ni mwanamke kazi yake kuchungulia vya nje. Yaani kazi yake yeye ni kuangalia fashion mpya za mjini. Akiingia supermarket, akiingia hapa, nunulie, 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 ndo kazi yake. Wala haangalii bwana huyu ana uwezo au huyu ana plani gani, huyu ana nini, yeye anayo. Na katika namna pia ya kuhifadhi mali ni adamu tahmili zawji ma la yutiqu min an-nafaqati, ni kuto kumbebesha mume asiyoyaweza katika huduma. Ni kuto kumbebesha mume yale asiyoyaweza katika huduma. Waona kabisa billah kwamba huyu bwana ana mzigo mkubwa, huyu bwana ana mzigo, huyu bwana kipato chake kipo kadha kadha kadha. Basi jiepushe mwanamke kumbebesha mzigo ule ambao hawezi kuubeba katika huduma. Muepushie hilo. Unapomwepushia hilo, unaambiwa mwanamke huyu anaihifadhi mali ya mume wake, anahifadhi mali ya kwake. Nukta ya mwisho katika kazi za nyumbani, nukta ya mwisho katika kazi za nyumbani za mwanamke, tukiwa ni kipengele cha kwanza cha ikhlas, ni tarbiyatul aulad. Ni kwamba kazi za nyumbani za mwanamke ni kuwalea watoto. Na hiki ni kipengele cha muhimu sana ambacho kinachoonyesha uwanamke wa mwanamke. Wewe si mwanamke? Haya ulezi sasa. Lea. Pale ndipo panapoonekana umahiri wako. Ndio maana unaona kwenye nadharia ya mbali ya kwamba panapoonekana mtoto kaharibika, wakina mama husikia aibu sana. Wale wenye watoto hao wanajisikia vibaya mno, na wanaweza wakati mwingine wakina mama hao wenye kujielewa wanaweza wakawa wanalia machozi mazito sana. Hebu tafakari mathalan, mwanao uliyemzaa wewe, uliyemweka tumboni miezi 9, ukajifungua kwa njia ya kawaida au ya operation, mtoto yule anakuja kuwa jambazi sugu, Fa'udhu billahi min dhalik. Anakuja kuwa jambazi sugu, linatafutwa na serikali. Mara unaangalia kwenye televisheni hivi au watumiwa klipu kwenye simu yako, mwanao huyo hapo kakamatwa, jizi la magari hilo, jizi la nyumba za watu, tapeli, dude huyo. Niambie, unajisikiaje? Ndio maana nasikia wanawake wengine, wakina mama wengine wanaanguka chini na zirai na wanakufa kwa pressure. Kwa maana hiyo inatuonyesha ya kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye kumlea mtoto. Kwa maana ya kwamba hali yoyote itakayomtokea mtoto katika malezi leo hii, kipindi analelewa na mama yake, ikamtokea hali kipindi hichi iko na mama yake, ndiyo hali itakayokuwa na umma kesho. Hiyo ndiyo hali ambayo unaitengenezea umma wa kesho. Yaani wale watu wa kesho wale watakaokuja wakaishi na mwanao watakumbana na hii tabia ambayo wewe umeipandikiza hapa mwanzoni. Ndio maana katika vitu ambavyo wanakatazwa wakina mama, kama atakapokuja huko katika malezi huko mbele insha Allah siku nyingine pia, ni kwamba hawatakiwi kuwafundisha watoto uongo. Mtoto mdogo hatakiwi kudanganywa na kuletea kiti alafu ulete, nenda, kumbe sio kwenda, kaa. Anaelewa, nimedanganywa, mbona kasema hivi, kumbe sio hivyo. Hii hali unayoitengeneza hivi sasa ndio watu wa kesho watakuja kuirithi. Ukitengeneza sasa hivi na mwanao kuwa ni mwenye kusikiliza miziki, au wewe mama ni mpenda kusikiliza miziki mbele ya mwanao, au ukawa unamchezesha mziki, basi jua tu ya kwamba hili ni zao la kesho. Watu wa kesho watakuja kupata mwanamke ambaye au binti ambaye ana chembe chembe za muziki. Athari inaanzia tokea chini. Kwa unauona huu ni msingi mama sana nyumbani unaomuhusu mwanamke pale anapoishi kwenye nyumba yake. Lazima ulezi uwe wa hali ya juu, tarahubul aulad, kuwafuatisha watoto wao kwa kiasi kikubwa. Tumalizie njia ya pili muhadhara wetu. Njia ya pili ambayo mwanamke anatakiwa aiendee ili kuweza kuitengeneza jamii. Njia ya kwanza tunaona ikhlas. Kwanza lazima ina ikhlas na utakaso nafsi yake. Njia ya pili itakayoweza kumsaidia mwanamke aweze kutengeneza kizazi bora ni al-ilmu shar'i, ni elimu ya kisheria. Kwa maana ya kwamba mwanamke ajitahidi kadri ya kujitahidi kupambana juu ya kusoma sheria ya Allah Subhanahu, kusoma dini ya Allah Jalla wa Ala, ajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kwanza hii ni amri ya Allah kwa waja wake wote. Allah Subhanahu anasema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Na lau pangelikuwa na kundi katika kila kikundi, pakatoka kikundi, afwan, likatoka kikundi kwenda liyatafaqahu fi din, kwenda kuisoma dini, kisha baada ya wao kusoma hiyo dini waje wawaonye watu wao walioacha huko nyuma. Amri ya kwenda kutafuta ilmu. Bali sio hivyo, Allah aliposema iqra iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, amri Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya nyingi za Qur'ani zinazoonyesha kwamba jambo hili Allah ameliamrisha kwa waja wake ulifanyie kazi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua mwenye elimu dhidi ya asiyekuwa na elimu aliposema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, haiwezekani wakawa sawa wenye kujua na wasiojua. Bali Allah pia akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah anawanyanyua wale ambao wana ilmu madaraja makubwa ya juu sana, anawanyanyua.
Bali Allah subhana akasema pia shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Akaambatanisha shahada ya malaika na shahada yake na shahada ya maulama wenye elimu. Bali pia aya zingine Allah anatuonyesha ya kwamba wanaomuogopa Allah ni wenye elimu aliposema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Bali pia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, mtu ambaye Allah anamtakia kheri humfundisha jambo katika dini. Kwa maana ukitakiwa kheri na Allah, Allah atakufundisha jambo katika dini. Bali pia hadithi nyingine, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kajifundisha Qur'an na akawafundisha wengine. Pia hadithi nyingine, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, mwenye kuishika njia ya kutafuta elimu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia njia ya kwenda peponi. Kwa unaona kwamba elimu ni sehemu kubwa ya kumnyanyua mwanamke, kwa ajili ya kuyafikia anayoyahitajia. Hii ni silaha kubwa kwa mwanamke akiwa na elimu, kwa sababu ukiwa na elimu bila shaka atajua vitu vingi sana. Kwa hiyo jambo la kusoma ni jambo maruhubu, ni jambo linalotakiwa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Taallam falaysa almar'u yuladu alima falaysa akhul ilmi kaman huwa jahila. Jifundishe bana, hakuna mtu aliyezaliwa na elimu, na mwenye ilmu hawezi kuwa sawa na mjinga. Bali al-Imam Abu Ishaq al-Ilbiri rahimahullah naye pia na maneno ya kushajiisha jambo la kusoma ilmu aliposema ila ilmin takunu bihi imama muta'an in nahaita wa in amarta, ielekee elimu ambayo kwa elimu hiyo wewe utakuwa ni kiongozi tena mwenye kutiiwa pindi utakapowakataza watu na pindi utakapoamrisha. Wayajlu ma bi'ainika min ghishaha, na elimu inakuondoshea utandu uliopo kwenye macho, manake ujinga. Wayahdika tariqa idha dhalalta, na elimu inakuongoza njia utakapokuwa umepotea. Ja'alta almala fawqa alilmi jahla, kaja kukwambia pia akasema katika mambo ya kukustajabisha ni kwamba wewe umeifanya mali kuwa ndiyo zaidi ya elimu kwa ujinga. Umefanya wewe mali ndio kipaumbele cha kwanza kuliko elimu. Kwa hiyo unapambana na mume wako, unapambana na familia yako, unapambana na ndugu zako, mali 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 mali. Wewe mwenyewe unahangaika kulia kushoto, panda shusha, geuza, nenda nenda rudi, nenda rudi, mali mali. Yani unayoyafanya mtu akiamua kuyatafsiri anasema mali mali mali. Yaani hivyo vitendo unavyovifanya mtu anasema mali inamfanya wewe, mali inamfanya wewe, mali, yani hivyo. Mara kaenda mali hiyo, kaenda huko mali hiyo, mali hiyo. Yaani mwanamke anaonekana wewe kila unachokifanya shida yako ni mali. Sasa ndo al-Imam al-Ilbiri anasema ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahla, umeifanya mali ndiyo zaidi ya elimu kwa ujinga na upumbavu ulionao. La'amruka fil qadiyati ma adalta, na kuwa pia kunako umri na uhai, jambo hili haujalifanyia uadilifu. Huwezi ukaifadhilisha mali juu ya elimu, bali ilmu ni bora kuliko mali. Ilmu ni bora kuliko mali, kama mjadala ambavyo unavyofahamika baina ya elimu na mali kipi bora. Akamaliza akasema al-Imam al-Ilbiri, walaysa yadhurruka al-iqtaru shay'a, tambua ewe mama wa Kiislamu ya kwamba umasikini na ufakiri hauwezi kukudhuru wewe na kitu chochote. Idha ma anta rabbaka qad arafta, pindi tu utakapokuwa umeshamjua Mola wako. Mmeona tumezungumza habari ya Maryam. Tumezungumza habari ya Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja habari ya Maryam ndani ya Qur'ani, na jambo lake limekuwa wazi ndani ya Qur'ani pale ambapo Alikuwa tumesema Maryam alikuwa mwanamke ambaye anajishughulisha kukaa msikitini, kuhudumia msikiti mpaka Allah alipomteremshia lililokuwa zuri. Sasa yasomeni suratu Ali Imran. Allah anasema katika suratu Ali Imran aya nambari 27, baada ya mambo aliyokuwa anayaomba Maryam kuna kupata mtoto na vile vile Imran baba yake. Sasa Allah anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Sasa Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila pale Zakaria, Nabiiullah Zakaria alipokuwa anaingia kwenye mihrabu, kwenye kipopesa cha msikitini, wajada indaha, anakuta mbele ya Maryam pale alipokuwa amekaa pana rizqa, pana chakula. Sikiza maneno haya. Maryam hafanyi kazi yoyote, lakini yeye ni abida, ni mwenye kufanya ibada na amejilazimisha kwa kiasi kikubwa na msikiti. Zakaria pia alipokuwa anaingia katika mihrabu, wajada indaha rizqa, qala, anamwambia ya Maryamu anna laki hadha, ewe Maryamu, kimetoka wapi hiki chakula? Nani kakuletea hiki chakula wewe Maryamu? Hujaolewa, huna mume, nani kakuletea hiki chakula? Qala Maryamu husema huwa min indillah, chakula hicho kimetoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah humruzuku amtakaye pasi na hesabu. Kwa hiyo usije ukadhania ya kwamba ule ufakiri ulionao wewe na familia yako una madhara. Muda wa kuwa tu jifaharishe, muda wa kuwa idha ma anta rabbaka faqad arafta, unapokuwa tu ushamjua Mola wako, unampokesha Mola wako, unamwamini Mola wako, tosha hiyo. Hata kama mtashindia uji, hata kama mtashindia sijui nini nini chai, sawa, lakini walaysa yadhurruka al-iqtaru shay'a, hautoweza kukudhuru ufakiri chochote. Idha ma anta rabbaka qad arafta, pindi utakapokuwa Mola wako unamjua. Nimalizie kwa kusema fabililmi ta'rifu tauhid Allah, ta'rifu tauhid Allah. Kwa mtu kusoma, kwa mwanamke kusoma ndio atajua namna gani ampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Fabililmi ta'rifu alhalala walharama, na kwa elimu mwanamke ndio utaijua hii ni halali na hii ni haramu. Kwa hiyo halali hii nimfundishe mwanangu, haramu hii nimwepushie mwanangu. Fabililmi ta'rifu sunnata nabiyika, ta'rifi sunnata nabiyika, na kwa ilmu wewe mwanamke ndio utaijua sunna nabii wako, kwamba hii ni sunna, hii ni makruhu, hii ni sunna, hii ni mandubu, hii ni sunna kadha. Fabililmi ta'rifu shirka al-akbar wal-asghar, na kwa elimu mwanamke ndio utaujua ushirikina mkubwa na utaujua ushirikina mdogo kwa elimu. Kwa maana usipokuwa na ilmu huwezi ukajua namna ya kumwabudu Mola wako. Usipokuwa na ilmu hautoweza kujua lipi la halali na lipi la haramu. Usipokuwa na ilmu hautojua lipi dhambi kuu, ushirikina mkubwa na lipi ushirikina mdogo. Na usipokuwa na ilmu hautoweza kuzijua sunna za nabii wako. Bali fabililmi ta'rifu ma yanfa waladaka wama la yanfa'uhu. Kwa elimu ndo utajua kwamba hili litamnufaisha mwanangu, hili hapa halitoweza kumnufaisha. Fabililmi ta'rifu haqqaki, na kwa elimu ndiyo utaijua haqqaki, haki yako. Fabililmi ta'rifu kaifa ta'budu Allah, na kwa elimu ndio utajua namna gani utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fabililmi ta'rifu manzilataki, na kwa elimu ndio utajua cheo chako, una nafasi gani. Maana kuna watu wanaona, wanawake wanaona kwamba sisi wanawake tumeshatenzwa, hatuthaminiwi tena. Ikiwa mume hakuthamini au hakujali, basi kumbuka ya kwamba Mola wako anajua kujali. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ucha Mungu au Allah kujua kwamba wewe ndio mcha Mungu ni bora kuliko kiumbe chochote, ni bora kuliko hata huyo unayelala naye pembeni. Mola wako kukuridhia kwa unachokifanya ni bora.
Ni bora mno kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo fabil ilmi ta'rifi manzilatak, kwa elimu ndio utajua daraja lako ni lipi. Bali fabil ilmi ta'rifi shuruta wal mawani, na kwa elimu bana ndio utajua kwamba hili ni sharti, hichi ni kizuizi. Hapa pameshurutishwa tufanye hivi, hapa panazuilika kwa sababu ya hivi na hivi. Kwa ilmu hii. Bila elimu huwezi kujua masharti, na bila elimu huwezi kujua vizuizi. Fabil ilmi ta'rifi kaifa turabbi waladak, na kwa elimu pia ndiyo mwanamke atajua namna gani amlee mwanae. Fabil ilmi ta'rifi kaifa tahfadh waqtaki, na kwa elimu ndiyo mwanamke atajua ni muda gani au ni vipi aweze kuhifadhi wakati wake. Fabil ilmi ta'rifi madha qaddamti wa madha akharti, na kwa elimu ndiyo mwanamke atajua madha tuqaddim wa madha tuakhiri, nini atangulize nini akicheleweshe. Kwamba kwa mazingira haya acha kwanza ni swali, kwa mazingira haya acha kwanza nisome Qur'ani, kisha baadaye ndio nitafanya hii kazi. Kwa ilmu ndio atajua kipi kitangulize na kipi kicheleweshwe. Fabil ilmi ta'rifi libasa shar'i, na kwa elimu mwanamke ndiyo utayajua mavazi ya kisheria. Ukikimbia kusoma tu, ukikimbia kufanya kujifundisha, jua ya kwamba mavazi ya kisheria hautoweza kuyajua, au mazingira gani watakikana hapa ujichunge, huwezi kujua, na mazingira gani sitakiwi nijiachie kiasi hicho. Fabililmi ta'rifu huquqa an-nas, na kwa elimu mwanamke ndio atajua haki za watu, kwamba huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mume, huyu ni ndugu, huyu ni jirani, ni marafiki. Hawa wote kwangu mimi nitaka niwape haki gani? Hizi haki za watu utazijua kwa kupitia elimu. Fabililmi ta'rifu al-masalih wal mafasida, na kwa elimu ndio utajua lenye manufaa na lenye hasara, kwamba hili linalofanya lina manufaa, lina faida, hili linalolisema hili lina maslahi, na hili linalolisema lina mafsada, lina maharibifu. Kwa ilmu ndio unakuja kugundua maswalihu na mafasid, yale yenye maslahi na yale yenye hasara. Fabililmi ta'rifi masira auladik, na kwa elimu ndio utajua maishilizio ya watoto wako. Kwa elimu utajua tu hapa watoto wangu ninavyowalea mimi, hawa watoto watakuja kuwa kadhaa. Namna ninavyowatengenezea mazingira hawa watoto wangu au mtoto wangu huyu namtengenezea mazingira, kesho atakuwa fulani, kesho atakuwa hivi. Utajua imma ya kheri, imma mwisho wa kheri au mwisho wa shari. Kwa namna tu unavyosoma ilmu na namna unavyomlea mwanao ndivyo utakavyokujua masir, utakavyofahamu muishilizio wa mwanao. Fabililmi ta'rifi min man adrusu inda wa man la, na kwa elimu ndo utajua nisome kwa nani na nisisome kwa nani. Kwa ilmu ndo utajua kwamba nisome kwa nani na kwa nani nisisome, sababu sio kila mtu tutampa sikio lako aanze kusomesha, hapana. Fabililmi ta'rifu kaifa tad'u Allah liislahi dhurriyyatik, na kwa elimu ndiyo utajua namna gani umuombe Allah akutengenezee familia yako na kizazi chako. Kwa elimu ndiyo itakusaidia kujua kwamba hivi nikisoma Allah, nikiomba dua hii Allah atanitengenezea kizazi changu. Na mwisho kabisa, fabililmi ta'rifu albid'ata wa ahlaha, na kwa elimu ndo utajua kwamba hii sasa ni bid'a. Hapa nimekuja nyumbani kwenye mazishi, lakini hii ni bid'a. Kitakachokujulisha kwamba hii ni bid'a ni elimu iliyosoma. Na watu wa bid'a utawajua kwamba huyu ni mzushi, huyu ni sufi, huyu ni kuburi, huyu ni nani, utawajua kwa elimu. Na kama hautosoma basi kila mtu utamdhania dhanna njema ni Muislamu, na atafaa kukusalisha, atafaa kukupa mawaidha, na atafaa kukupa kila kinachostahili katika mambo ya dini. Hasara ya kutokusoma ndio hiyo. Kinyume ya haya yote, hasara ya kutokusoma ndio hii. Kinyume ya haya yote, usiposoma lazima uingie katika dimbwi zito. Kwa ndugu zangu wakina mama, na mengi katika maslahi ya elimu na mengi katika masalihi ya ilmu. Kwa hiyo kwa kule tu mtu kujifundisha, hiyo ndiyo sababu halisi ya mtu kulea kizazi kilichokuwa chema kwa ilmu peke yake.
Elimu inapokosekana huwezi ukalea tena kizazi chema. Watazameni watu ambao hawana dini. Watazameni watu wasiokuwa na taa, watazameni watu ambao wanaishi maisha ya kimagharibi, wanaoishi maisha ya kizungu. Mtoto wake, binti yake wa kike wa miaka 8-9 anavaa tight mbele ya baba na mama, amevaa kitopu na anakaa mbele ya baba na mama wazi, kajiachia kabisa. Mama ndani ya nyumba kwenye sitting room mule kavaa tight, tena ni fake kama ni kaptura au nini, tight yake ndani ya nyumba mama amekaa aangalia TV na watoto wake ndo hao. Mama huyo huyo yeye na baba yake au yeye na mume wake wanakaa ndani kwenye sitting room na watoto wapo, wanakumbatiana, wanafanyana yote wanataka kuyafanya ambayo hayafikiki na tendo la ndoa. Wako hapo hapo. Na watoto wanatazama, wanasema naam, ndio sawa. Wote hawa wamekosa elimu. Waliokosa elimu wamewapeleka watoto wao kwenye nini? Kwenye mambo ya bid'a. Hawajui watoto wao wakasome wapi. Wamewapeleka watoto wao, wameenda sehemu za maulidi, za madudu gani, piga madufu huko. Watoto wamekuja kuibuka ni waimba taarabu wazimu wazuri kabisa, wakina Khadija Kopa na wengine. Haya ni mazao ya kutokujua mama mtoto wako akasome kwa nani. Mtoto anasoma kwa yule ambaye wewe mama unataka asome, atakusalimishia dini yako. Kwa kukosekana ilmu, ndiyo hata mavazi ya kisheria hayajulikani wapi ni yavae kwa nani na wapi ni yavae nisiyavae kwa nani. Anawezekana mtu akanajua kuvaa majuba, kuvaa niqabu, kuvaa jilbabu, lakini hajui mimi hii niqabu kwa nani siruhusiwi kuivaa na kwa nani natakiwa niivae. Utambuzi wa hayo yote unakuja kwenye elimu. Utambuzi wa hayo yote unakuja kwenye elimu. Ikikosekana elimu, basi kila unayemuona ni fulani Muislamu kaingia ndani, utajiachia. Bali kwa ilmu hii tunayoizungumza ndiyo utajua mienendo ya mwanao, kwamba hivi anapokwenda hivi hapa namtengeneza, kwa hivi anapokwenda hapa ninamuharibu. Elimu hii Allah anakufungulia njia kabisa kwamba hapa namna ninavyomlea hili linakwenda kuwa bubusa kweli kweli, anakwenda kuwa na jeuri kweli kweli mtoto, anaelekea kuwa ni mchafu kweli kweli mtoto, kwa namna unavyomtazama. Labda huko Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokadiria, lakini pale unapoanza ndipo unapojua safari, kama tulivyosema, unapotengeneza hivi sasa ndiyo umma wa kesho unakwenda kuwatengenezea watu. Kwa hiyo kwa ilmu utayajua yapi yana manufaa na wewe na yapi yasiyo. Kwa maana yale yote mabaya, maovu ya ovyo ovyo lazima utayaweka kando, kwa sababu ilmu imekufundisha. Kwa hiyo wakina mama na kina dada, mbili katika njia ya kulea watoto. Ziko njia nyingi, tutafika tu, tumeanza leo muhadhara wa kwanza huu katika malezi ya watoto. Ziko njia nyingi sana zinazoweza kutengeneza mbinu mbalimbali za kuwalea watoto wetu. Mbinu mbili za kwanza leo hii ni kwanza ikhlas, na pili ni elimu. Kwa hiyo wakina mama, wakina dada na wale wote ambao wako chini ya milki ya watu, tuliopo mazingira ya hapa au waliopo mazingira ya markazi zote za watu wa sunna, hala hala na jambo la elimu. Pambaneni na jambo la elimu. Hata kama mume atakuwa labda yeye ana lile na lile na lile, jitahidi kupambana kwenye ilmu. Nimetoa mifano ya wanawake waliokuwa na maulama, muftia, mamufti wa kike wengi nimewataja hapa, mafuqaha, faqihati wa kike tumewataja wengi hapa, tumewataja muhaddithat, wanawachuoni wa hadithi wa kike wakina Ummul Kiram wa Karima, alikuwa ni mtu mwenye hadithi, ilmu ya hadithi. Kwa hiyo kumbe sisi tukipambana leo na kesho kutwa wanawake wakapambana, bila shaka twaweza kufikia kipindi mwana wanaume wasisomeshe, wanawake wajisomeshe wao kwa wao. Tunao watakaoweza kuyasomea mambo, tunao wale ambao wanaoweza kujitolea Kuwa ni wenye kutoa nasaha kwa wengine. Kwa hiyo akina mama, hizi ni njia mbili ambazo tumeanza nazo leo hii insha Allah. Tupata wasaa mwingine kwenye wiki ijayo tena biidhnillah tabaraka wa taala, tutakuja kugusia njia zingine za kulea watoto. Hao watoto ni dhamana kwetu sisi. Leo tuna mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wangapi wangapi, utafikia una watoto watano, wanne, wawili, watatu. Mmoja ulionaye, namna gani ya kumlea, namna gani ya kumwelekeza na kumsaidia. Haya tukiyajua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu ya sisi au itakuwa ni sababu ya kina mama kujitahidi katika majumba yao, kuweza kupambana, kuweza kujituma ili kuweza kuzitengeneza familia zao. Kinyume na hapo, tutasubiri tu wakina baba, tutasubiri wakina baba, wakina baba wenyewe kila kukicha na mambo kama 100, kila kukicha na mambo zaidi ya 100, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo hatusemi wakina baba hayawahusu, la, wakina baba pia na upande wao wana sehemu yao maalum inayowahusu katika malezi. Hii tunaigusa ni sehemu ya mwanamke